Ameshatolewa nyama huyo. Naona sakiti umeshindwa, ni shauri yako. Nyama huyo, nyama, nyama huyo. Nyama huyo, nyama, nyama huyo. Nyama ameshatolewa nyama huyo. Nyama ameshatolewa nyama huyo. Naona hiyo.
Yo mwana kamwatakisa buli sindu buli abundu. Kuno kumulyango kuno. Ndo nkule busa. Omuli libati mwana ndakho mwana. Sasa ino ni bana kweli. Na hii chakula iliwekwa wapi?
Ah, Mzee wa kofia.
Eh.
Kwani hizo nguruwe zitataga mayai siku gani?
Kwani ni mara ngapi nimekuambia nguruwe ni mnyama? Nguruwe haitegi, hiyo inazaa. That's why nimekuambia next week itakuwa imezaa.
Na si hadi kuku, kuku haizai, inataga.
Kuku ni ndege. Kuku ni ndege, hiyo inataga. Kwani nyinyi CBC mnasomanga namna gani? Hamjui tofauti ya mnyama na ndege? Sasa sababu becha bakule khanu wazo. Hakuna kitu unashika.
Mzee wa kofia, hiyo macho yako itakuja kuona masikio bila kutumia kioo.
Eh? Unaona sasa ujinga yenye uko unaongea. Toka hapo ndio niletee zile mbegu za avocado zenye nileta nguruwe kule.
Hizo bagi nilitupa kwa dustbin.
Ulitupa chakula ya nguruwe kwa dustbin. Babu ni mwana wazazi wako amekuleta hapa, hata kuna kitu ya maana unanisaidia hapa. Anachukua chakula, anachukua chakula ya nguruwe, anachukua chakula ya nguruwe, nimetafuta, nimezunguka kwa majirani, anatupa kwa dustbin. Hata wacha nipigie baba yake saa hizi. Atakuundumira chisingi chene chisai.
Wewe ni nani?
Wewe. Wewe kamjukuu, ati mimi nani? Unaniambia nani?
Wewe nani?
Wewe.
Umekuja hapa kufanya nini?
Hoi. Hoi. Wewe enda uite babako.
Babangu ako majuu.
Majuu.
Eh.
Kwa airborne. We kamjukuu.
Hai. Hai.
Ni hapa kweli? Eh? Wewe.
Ah, Ngomongo. Umekuja. Kwani hujui ni babu yako?
Eh. Eh.
Huyu ni ndugu yangu mkubwa. Mwana ino akili yako tu masikio yako yote ni kama ni ya left. Kuja ndio tuletee viti. Chore kabisa. Uji wapi ya uko? Enda tuletee viti. Ah bro, karibu sana. I. Na ndio umebeba ya nini?
Ya makojo.
Ati?
Ya makojo.
Wewe umebeba ndoo ya makojo?
Eh, ninakojorega.
Eh? Bro, mimi juzi nimekuwa kwako hata nikastuka.
Eh. Okay.
Bibi yako ananisalimia tu hivi pap, ndio amekimbia ameenda kwa choo. Nikamuuliza shemeji, ni nini imefanyika na ni nini unakimbiza unakimbia kwa choo kila wakati? Patia huyu, kwani hujui babu yako wewe? Kaa hapa, kaa hapa bro. Eh. Hey. Omule ina kama wakani gacha kama. Ah, karibu.
Nikumwagilie hii.
Ay, wait.
Mm.
Unataka kuniua? Kaa chini. Kwa inanuka vibaya kaka unyabubi.
Nikumwagilie.
Ngomongo, ni nini imefanyika?
Wewe hujui kile unafanya, unajipeleka kimbelembele.
Ona ndugu yangu, wewe nieleze ni nini imefanyika, kwa sababu mimi nimekuwa kwako na chenye niliona bibi yako anafanya nilistuka.
Wewe.
Kwani nini imefanyika?
Ngoja nikwambie.
Weka chini pole pole.
Unatapika?
No, harufu yenye inatoka ndani ya mkebe.
Sikiza nikwambie.
Wewe ni ndugu yangu mkubwa.
Wewe yako si ingine. Nitavaa hii na nitakupiga makofi wewe, uende uende na uende kabisa, na sitaki mambo yako
Sasa Komongo. Sasa shida ni nini unabeba mkojo ndani ya ndoo?
kwa sababu
Huwezi kojoa kwa barabara huko.
ni yangu. Makojo niipelekee nani?
Sasa Komangu, hii ndoo ni ya nini na inanuka vibaya? Iliyo hatari sana hizi.
Wewe wacha.
Ona, wacha nikuulize. Mimi juzi nimekuwa kwako. Kufika shemeji ndio huyu kunisalimia tu hivi ndio amekimbia kwa choo. Anarudi hajaongea kitu, amerudi kwa choo. Ni nini anakimbiza kwa choo yenye hataki kuniambia?
Utajua.
Ni nini hiyo imefanyika?
Utajua. Utajua nakwambia.
Ona Komongo, wakati wazazi wetu walikufa, walisema mimi nilikuwa nafuata mambo yako yenye wewe unafanya. Sasa ni nini hii ya siri yenye nyinyi mnafanya yenye mimi sijui, ama mmeenda kwa waganga?
Ai. Wewe ndio
Ndoo ni ya nini? Bibi yako anakimbia kwa choo kila wakati kufanya. Usisongeshe hapa. Unataka kuninyonga na harufu ya hiyo mkojo.
huyo Mtanzania alitengeneza, aliweka center board ikaisha.
Hey, Mtanzania mgani? Mai habantu mbalo niye manyirita. Ni Mtanzania mgani?
Utajua, nitakwambia.
I hope sio ile Mtanzania mwenye nimekuwa nasikia Ndumbaro huyu anatafuta Ruto.
Wacha nikwambie, ni yule Mtanzania aliniletea dawa.
Akakupatia dawa. Ukaenda ukafanyia nini dawa?
Dawa nilipofanyia nikawa nimegangariwa.
Hey, my way. People make mistakes. So ile dawa yenye huyo Mtanzania alikupatia ulienda ukapeleka nyumbani, bibi yako pia akatumia. Unaona sasa aibu yenye umeleta?
Sikiza nikwambie, wachana na yeye. Huyu nitampata. Alinipatia hiyo dawa ya kunywa. Lakini sikiza nikwambie, wachana na yeye. Huyu nitampata.
Unaona huyo Mtanzania huyo Ndumbaro, Fred Ndumbaro. Mimi ni mtu namjua vizuri sana.
Kweli.
Anasema anatafuta Ruto.
Ah?
Na that's why unaona hiyo pesa yenye amekupea. Naenda kumtafuta kakila manye ni ali. Najua mahali penye yako sahi.
Okay.
Nikishampata tu vipi? Nikishampata nimkute. Utaona vile nitafanya.
Atafanya?
Hawezi kukutesa wewe, atese shemeji yangu ambaye ni bibi yako, alafu akae Kenya.
Aha.
Nani amesema vitu kama hiyo hapa Kenya?
Tutaenda.
Sasa wacha mimi niende nishughulike na yeye ndugu yangu.
Utashughulikia wapi?
But mimi nilikuwa nataka akuponye kwanza. Upone. Hii mambo ya kutembea na ndoo, watu wanakuona kwa kijiji na ndoo. Badala usimame ukojoe, unabeba ndoo unakojoa tu ndani. Bantu bala kukulanga barieni, wanatuchukua sisi familia mzima namna gani?
Mkojoe kwa doo.
Hivyo ni mbaya. Alafu bibi yako naye kazi yake ni kukimbia tu kwa choo. Akobola, anakimbia kwa choo, anarudi, anakimbia kwa choo, anarudi. Yaani kare aibu sana mlamwa Mungu. Mlamwa amekuwa tu kama sisi uje. Tabia gani hii? So ndugu yangu mimi nataka niende tupate huyo Mtanzania vizuri. Tumpeleke kwa kona moja huyo Ndumbaro Fred. Atajua. Hata kuweza kumanya kuroka. Tunajua kuroga.
Eh?
Hata mimi nitamroga.
Wewe?
Najua kuna mganga hapa.
Wewe ni mrogi?
Si ati mimi ni mrogi, lakini kuna rafiki yangu akona rafiki yake, rafiki yake huyu rafiki ya rafiki yake, yeye kwa sababu rafiki ya rafiki yake ni mtu anatoka Kitui, wanajuana marafiki.
Sini yangu hii.
Fanya hivi, we tuendenge tu, tuende kwako, tuende nitafute huyo jamaa. Kuchi, twende.
Hapana, siendi, siendi.
Unyalungwa Sasa ama
Nitakojoa hapa.
sasa tutafanya. Unaona? Wacha niende nipate huyo Mtanzania. Huyo Mtanzania Fred Ndumbaro anipatie dawa yako. Nataka akuponye.
Aniponye na wewe, ngoja nikwambie, wacha.
Naenda kumtafuta. Sasa wewe utashinda tuna ndoo kukojua hapa.
Hata wewe mko pamoja.
Unaona wewe Messi hii ulevi itakupeleka vibaya.
Hebu
Sasa fanya wewe Venda Joy. Venda Joy.
ai.
Kuja hapa. Unaona babu yako wacha akae hapa. Akichoka, akisikia kulala, mpeleke ndani aende alale.
Ai.
Unasikia?
Akojoe kwa kitanda yangu.
Akojue kwa kitanda yako namna gani unamweka anakojua hapo chini. Kaa chini ndugu yangu. Tulia kwanza.
Usikiza.
Ule nyalo.
Toka.
Wacha niende. Niende nikutafutie dawa. Wacha niende, usimwache jue mtandikie hapa. Kenje? Kenje uyimandu pale mkango.
Mi nimeenda.
Wakwile sango mfuru. Ah, mule bishino. Kama wana.
Unajua Tamara, kwa namna nilikuwa nataka niongea na wewe. Sio dada yako ambao niko naye karibu sana, si ndio?
Niliona.
Alafu isitoshe kwa nini nampenda? Dadako kuna mahali alinitoa kwenye shida. Nilikuja Nairobi mimi. Ujaji wangu wa Nairobi nilikuwa namtafuta niende kwa Ruto nikampe pongezi kwa uchaguzi wake ambao amechaguliwa kuwa rais na bila kumwaga damu na bila fujo yoyote. Unaona eh? Mimi kule Tanzania tukajua labda itakuwaje, lakini so nimekuja kwa ajili ya kwenda kumpa pongezi. Lakini pia hata Mheshimiwa Mama Samia ameniagiza nikampe pongezi na watu wote wa Tanzania wamefurahi sana. Eh? Sasa nilipofika nikutana na mzee mmoja akasema anajuana na mzee, anajuana na mzee Ruto. Kumbe maskini ya Mungu ni tapeli. Kaniibia pasipoti yangu, akaniibia pesa zangu, yani akaniibia kila kitu. Unaona? Kwa hiyo ndipo hapo ikawa chanzo cha kukutana na dada.
Lakini hiyo sio issue. Hivyo unampenda?
Eh?
Hivyo unampenda?
Eh, nampenda. Si mzuri kwani mbaya? Sio dadako alikuwa mzuri. Kwa hiyo yani mimi yule nimempenda kwa sababu ni mwanamke mzuri nimempenda.
Watu usione amezeeka wewe.
Eh, amezeeka nini bwana? Yule mtoto mzuri ameumbika. Eh? Mtoto ukitembea naye barabarani watu wote magari anapiga honi pum pum. Eh?
Huyo mdada, si mdadangu mimi.
Eh.
Anajua meza mandawa za pressure.
Sasa pesa kitu gani? Mimi si nitamwendo vizuri.
Huyo atakufa tu anytime. Oh, ni bora utumie ujanja wako wewe mwenyewe. Kama usinichague mtu, hebu niangalie nini nimekosa.
Yaani najua yule mwenzio kidogo ana bastola zile za hivi. Sasa wewe umeenda fat.
Eh.
Ndio umejaza, lakini unafahamu box ile, box la kuwekea mikate. Unajua lile? Sasa lile dadako sasa mwenzio amejengeka hivi. Hebu nyosha mikono hivi. Anakuja hivi. Unaona? Sasa wewe umeenda hivi, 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 hivi. Sio stare zangu.
Shida hii ni mtumiangi akili.
Sasa ngoja nikwambie. Kwa unatakaje?
Mimi kwa kusaidia hivi. Huyu ni dadangu na hata mimi nampenda. Lakini sasa mtu anaendelea kufa anakufa. Hatuwezi msaidia asikufe. Mimi nashindwa. Yule mwanamke ulimpendea nini?
Ni mzuri, dadako ni mzuri. Mzuri, napenda.
Ni dadangu sikatai.
Eh.
Lakini sasa wewe unaona mzee.
Yule mzee?
Eh.
Eh. Mtu mzee, mapenzi hayana uzee bwana. Yule mtu ni sio mzee mzuri. Mimi najua uzuri wake, wewe unajuaje? Na dadako mimi nishaonja utamu wake najua. Sasa wewe inakuwaje?
Ukitaka si utaonja. Haya, na huyu.
Ah, hapo umetukana hapo. Hao ni matusi kwetu sisi Kitanzania. Siwezi kutembea na mtu na mdogo wake.
Huku sio Tanzania, huku ni Kenya.
Ah, siwezi kutembea mimi na dada yako.
Tena Tanzania wako.
Wewe nitembee naye, alafu dada yako nitembee naye. Sio heshima kwetu.
Ehe, we Fred. Fred Ndumbaro.
Nini?
Sasa umekutana na moto.
Ndio kofia tumetoka wapi na wewe?
Ehe. Wacha ujinga wako. Sasa umejikuza mahali mbaya.
Tumeachana miaka mingapi?
Wacha vile unajiita tu ni mganga kutoka Tanzania. Sisi hapa Kenya tuko na maganga original. Nikikupeleka Kitui, ewanza iba kurusia kama kusu.
Kaka kuna shida gani? Ongea shida yako, ni rafiki yangu, nini shida?
Wewe umejikuza mahali pabaya.
Kaka tusalimiane kwanza.
Hakuna wanasalimia. Umejikuza mahali pabaya. Ujinga.
Kisirani saa zote huyu.
Wewe sijaongea na wewe. Sijaongea na wewe.
Mimi siongea, nilikuwa naongea na mzee wangu.
Ndakuweka kofi saa hizi. Unaona nichukue kiasi gani?
Subutu, subutu, we umguse huyu.
Huyo.
Hata mroge.
Ndio utanijua mimi ni nani.
Ndumbaro.
Mroge kama ndugu yake.
Wewe.
Hapa ni Kenya, hapa sio Tanzania. Hapa ni Kenya, sio Tanzania wewe.
Wewe, kwani sheria hakuna?
Haya.
Kwani Kenya sheria hakuna?
Ndakupa wewe ndakutandika mimi, nitakung'oa hata meno.
Wewe niambie unataka nini? Au unamtaka huyo bebi yangu?
Wewe kuja tu vile unakuja.
Unamtaka huyo bebi wangu?
Wewe unaruka mpaka ndugu yangu.
Ndugu yako yupi? Nimemloga mimi wewe?
Okay, mlifanyana nini na Ngomango?
Wewe sikiliza, mimi kwanza sio mganga. Mambo ya uganga si mimi siyajui.
Ndugu yangu ulimfanya nini? Wacha ujinga wewe bwana.
Yupi? Yupi ndugu yako yupi? Hebu
Enyo mkilanga bantu bakasirika kabisa. Umemfanya nini?
ni nani?
Kia huyu. Wewe unanijua kweli? Wewe unanionanga saa zingine bwana.
Ndugu yako yupi?
Wacha hiyo mchezo wetu tulikuwa tunajuana na wewe. Sasa umeanza kuja vibaya.
Kofia, niambie ndugu yako yupi? Mimi eh?
Wacha ujinga wako bwana. Ndugu yangu aungemguza. Yaani Wewe nimeenda kwa ndugu yangu, bibi yake kazi yake anakimbia kwa choo.
Mzee.
Nikashindwa mlamwa nini? Haya, kungoja ndugu yangu ndio anafika kwangu kuna ndoo amebeba tu anakojoa kwa ndoo.
Okay.
Wewe unajifanya mganga kutoka
Anaongelea nini?
Kumbe na wewe
Uganda, kutoka Tanzania. Sisi tuko na wachawi hapa, tuko na watu wanatoka Kisii, tuko na wengine wanatoka Kitui.
ongea taratibu, ongea kwa vituo ili tukuelewe.
Mkoko kubwa sina wewe. Wewe unatuambia nini wewe?
Wewe unaongea tu.
Leta mambo yako ya Tanzania hapa bwana.
Anaongelea kuhusu nini? Mimi sielewi nini kinaendelea hapa.
Wewe anaongea tu sio.
Ameingilia mjadala wetu.
Sikiliza.
Ameanza kuropoka ropoka.
Wewe ni Mkenya kama mimi, wacha nikwambie. Huyu Ndumbaro anakudanganya. Huyu ametoka Tanzania na amekuja kudanganya. Huyu ni rafiki yangu wa kitambo. Yeye amekuja hapa, alikuwa anataka kuonana na President Ruto.
Ha.
Nikamwambia ni sawa. Sasa badala nitafute mimi, ameenda ametafuta ndugu yangu. Ndugu yangu alikuwa amelewa, akamwambia nipatie pesa. Yeye kumpatia pesa akachukua pesa. Sasa yeye akaenda karibu ndugu yangu. Wewe unaweza furahia ndugu yako sasa anakojoa ndani ya ndoo na ni mtu mkubwa.
Wewe unanifahamu vizuri.
So ulikuwa unataka aje?
Ngoja nikwambie, huyu jamaa mimi ananifahamu vizuri.
Mle vina kwa.
Ushaona siku moja mimi ngoja ushaona siku moja.
Ulikuwa unataka aje kwa kifupi usaidiwe? Ulikuwa unataka aje?
Ngoja ni kwanza mnavyoongea tu.
Wewe hata usiniulize hiyo swali. Ongea na yeye. Ndugu yangu asiporudi nomo, walai mtajua mimi ni nani.
Hata wewe chunga. So umesema kuna chako kutoka Kitui, hata wewe chunga.
Siwezi chunga kama mmeharibu mtoto wetu.
Hata wewe chunga.
Kwa hiyo unatakaje?
Mumbolela sina nini.
Kwa hiyo unatakaje?
Mimi
Ngoja nikwambie. Maji yote ya kisima chota, lakini kisima usikisikie. Na kama unataka kuingia anga zangu mimi, nitakufanya kama nilivyomfanya kakako na shemeji yako.
sasa unaona haya. We, he mkhongola kama hiyo. Wacha ujinga. Wewe ndugu yangu alikukosea kiasi gani?
Nakwambiaje, nitakuziba huo mdomo.
Na kubo. Wewe twende tukamalize maneno yetu kwa nyumba.
Fred
Ngoja kwanza sikiliza.
Huyu mzee anatusumbisha.
Ndumbaro, nisikize. Nisikize ndugu yangu. Mimi ni ndugu yako. Wewe umekuja umetoka Tanzania vizuri. Ulikuwa unataka kuona President Ruto. Ungetutafuta sisi watu wenye tunamjua. Umekuja umepata ndugu yangu Komongo. Komongo ni mlevi akakudanganya, akakula pesa zako. Sasa wewe umemharibu sehemu zake nyeti hazifanyi, mke wake anashinda akienda kwa choo. Warudishe nomo, mimi ni kuconnect na President Ruto.
Sawa.
Ah, si ni wa CCM kama ya chama yenu.
Kofia, sikiliza. Sikiliza mza kofia.
Ulifanya haya yote?
Subiri basi niongee. Wewe unauliza maswali, unauliza maswali. Kofia.
Ah.
Mimi nimepata mambo mengi kupitia huyu mzee. Nimeingia hapa namtafuta Ruto. Unaona? Akaniambia anamfahamu Ruto. Tukaongea vizuri. Kumbe bwana yule mzee sijui ni kakako hamjui Ruto, akanitapeli hela yangu. Akachukua pasipoti yangu. Shida nilipata mimi ni kubwa sana. Nikakamatwa nikapelekwa polisi. Akanitafutia kesi za ajabu. Sasa mimi sio mchawi. Na wala mimi sio mganga. Umeelewa? Mimi ni mtu ambaye nipo namshukuru sana Mungu, namtegemea Mungu.
Umrudishe tu nomo.
Mimi nilimlaani. Nilimlaani.
Mrudishe tu nomo.
Yeah. Hayo ndo maneno.
Ona sisi.
Sikiliza, ngoja nikwambie. Mtu kama huyo anatakiwa aje anifuate, aniombe msamaha na anirudishie pesa zangu, na kinachofuata anitengenezee pasipoti mpya, na anataka niende kwa Ruto.
Sasa ndio umeanza kuongea. Unaona? Hapo sasa ndio umeanza kutumia akili yako kama mwanaume. Wacha nikwambie Ndumbaro, mahali penye uliguza huyu mwanamume, uliguza mahali pabaya. Lakini mimi kwa sababu ni ndugu yake, mimi ni ndugu yake damu, mimi ni ndugu yake mwenye tumezaliwa naye tumbo moja, nitajitolea na nifanye kila kitu. Ile kitu mimi nataka, nitakutafutia passport, nikutafutia huyo President Ruto, si ni wa CCM ya Kenya. Chama yenyewe si ni ya yellow, hata yetu ni ya yellow.
Tena bora umekuja.
Basi.
Haya, basi nashukuru.
Nakutafuta nikuconnect na yeye, but nirudishie ndugu yangu nomo please.
Sikiliza, sikiliza.
Dada yangu, wewe ni Mkenya, huyu ni Mtanzania.
Sawa, nimekuwa. Ngoja nisikie niongee. Sikiliza, sikiliza.
Hekubole, bakakuongole kameno. Haya.
Mimi nashuku kama utamsaidia
Wewe
Utakuja tu
ama utamnyanyasa tu.
sikiliza, huyu hapo mimi huyu shemeji yangu. Huyu shemeji yangu.
osi mke wako.
Dada wala kuna hapa kuna application alikuwa analeta kwangu mimi.
Mara mwe mnasimama tu na yeye pembeni pembeni. Mnasimama tu chini ya miti hapa mna hata sijui cha mnaombana ni gani.
Dada, ile application yako sijui maombi ya kazi, mimi siwezi kuhudumia kazi wafanyakazi wa hii kazi moja. Umesikia? Ile dako nampenda, nataka kwa mgonjwa mimi wa kwangu. Unaona? Kanitoa sehemu nyingi. Umeona huyu? Au nyinyi mmepanga?
Lakini umesikia vile tumeongea.
Okay, fanya hivi. Basi.
Huyu mzee ndiye ametuvuruga.
Haya, mimi sitaki kuingia kwa mambo yenu.
Sasa mchukue huyu. Mimi nakupa huyu.
Nisikize.
Mimi nakupa huyu.
Mimi wacha niwawache hapa.
Huyu hata kusaidia, si mimi nakwambia.
Mimi ninakupa huyu, mchukue huyu wewe.
Enyoko mko kama lalu. Hamtumii akili.
Wewe utaporwa tena. Unaona uko na haja na kuporwa. Hata mimi niende.
Hapana, wewe kaa na mtu yako.
Mchukue huyu.
Wewe utaporwa tena.
Mimi nakupa huyu, wewe unaona.
Ni pesa.
Hapana, wewe kaa na yeye.
Mimi huyu.
Ona, wewe nisaidie ndugu yangu.
Ngoja nikwambie.
Ndumbaro, mimi nimeenda. Mimi ni rafiki yako.
Ngoja kwanza usiende.
Mimi ni ndugu yako, nimeenda.
Ngoja usiende.
Ndakuira, ndakuua.
Nisikilize mwanangu. Wewe ngoja.
Ndakuua wewe. Kichwa yako itapatikana kwa posti asubuhi.
Wewe ngoja hapa. Wewe hapa Kenya waga mnachukua.
Ndakuweka kichwa yako kwa posti.
Ai.
Ndakurema, nitakukata tu panga. Nitakukata tu panga kichwa niweke kwa posti. Wewe huwezi roga ndugu yangu bwana. Wewe unaniambia nini wewe?
Sasa kuanzia leo. Kuanzia sasa hivi sikiliza. Kuanzia sasa hivi.
Ona mnatutisha ati waganga kutoka Tanzania.
Naamuru na kulaani mdomo wako utaongea tena. Funga mdomo kuanzia sasa hivi. Wewe nenda wewe.
Naye wapi?
Wewe paki na yeye, lakini mwambie atengeneze ndugu yangu.
Wewe unatapeliwa tena.
Nisirudi hapa.
Msikize. Hata mimi nimeenda.
Hakubolana, nikirudi hapa niende wanaite. Wewe utajua mimi.
Umenisikiliza?
Semuma nyirena.
Kile nimesema.
Sasa wewe mimi sikiliza, wewe nikwambie kitu kimoja.
Wewe unajifanya tumetoka Tanzania, umetoka Tanzania mnatuonyesha uganga. Alafu umekuja umpata msichana wetu hapa dada yangu. Haya. Yaani mnafikiri nyinyi ndio mnajua kufanya. Haya. Kenje. Ona, mam, unasikia vile anaongea ujinga. Huyu ndamuroga. Kenja kumwira. Ona mko na panga kwenye yenye mmenoa vizuri. Both sides. Nenda kumkata
Nyama wanifuatafuata na kila ninapokanyaga unami, kwani tumekuwa pacha kwangu uzindu nami kwako ambari. Hutaki kamwe kuniacha nyama, unanivuruga akili. Wamsomboa wangu rohani ambaye hamsikizani.